Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Hii tuzo kwa sababu hii tuzo itachukuliwa na Novatus Dismas. Unajua, aliniangalia akaniambia kwa nini, nikamwambia simply kwa sababu amecheza vizuri zaidi yako kwenye msimu huu. Na idadi ya mechi ambazo amecheza Biashara United hawakuzifikia kwa sababu kuna wakati alipata majeraha kwa kucheza, alimiss some matches na alitoka. Lakini hiyo sio mata. Nilimwambia tu kwamba Nova amecheza vizuri zaidi yako kwenye msimu huu. Alafu after all bado Biashara ilimaliza juu ya Mtibwa. Kwa hiyo nikamwambia black and white, hauwezi kutoa hii tuzo. Kwa hiyo nenda ukiwa na ile furaha ya kwamba umekuwa recognized kwamba miongoni mwa wachezaji bora chipukizi wa msimu huu upo, lakini nenda ukae ukijua kwamba Nova ameperform much better kuliko wewe kwenye msimu huu.
Kuliko wewe.
So mimi naona ni kama ni fahari kwa Tanzania kwa sababu mtu kama Nova anafunga goli kama lile katika mchezo wake wa pili wa kuitumikia timu ya taifa. Na pia pongezi kubwa ziende kwa Kim ambaye alikuwa na courage ya kumtumia Nova kucheza kwenye ile position. Position ambayo anacheza Nova, kuna wachezaji wengi wakubwa ambao wako hapa. Let's be honest. Unaona akitoka Nova anaingia nani? Mudathiri Yahya. Kocha gani anaweza akasema Nova cheza, Mudathiri kaa nje? Inahitaji courage.
Yes.
Huyo ni Kim na ndio philosophy yake.
Yeah. Kim. Decision sahihi kabisa.
Kuna nafasi ambazo anaingia kucheza Kibabage, kuna watu kama kina Nado ambao ukiangalia takwimu zao msimu ulioisha huwezi ukakompea kwamba kwa nini Kibabage acheze, lakini anatoa hiyo nafasi kwa wachezaji ambao anaona later watakuwa ni. Na katika press yake ya kwanza baada ya kurejea kuita timu yake ya taifa, watu wengi walijiuliza, lakini alisema nimeita kikosi ambacho kina mixture ya wachezaji wa sasa na future. Kwa mimi nafurahi kuona wachezaji kama wachipukizi wanapewa na nafasi na wanazitumia ipasavyo.
Na itoshe kusema kwamba haya ni matunda ya wachezaji pengine kupata fursa ya kwenda kucheza soka nje ya nchi.
Sawa.
Of course.
Anwar, tumalizie takwimu. Ndio, tumalize takwimu.
Tumalize takwimu Anwar. Tuje tuuchimbe huu mchezo.
Siwezi kumwacha Faisal Salum.
Fei Toto. Midfielder.
Jana alipiga pasi 22 zilizofika na 3 zikipotea, lakini ni mchezaji ambaye amekuwa akiimprove kila siku hasa kwenye timu ya taifa. Lakini pia kwenye timu ya Yanga baada ya kuja Nabi na kumsogeza juu, confidence imeongezeka.
Imeongezeka.
Sasa hivi goli alofunga Faisal unaweza kuona goli rahisi, lakini sio goli rahisi kwa sababu angalia ule mpira unakuja, kuna rundo la watu na hajapiga, amepress, yani kainua jicho kipa yuko hapa, naweka pale.
Yuko huru sana.
Yani anauambia mpira nenda pale.
Nenda pale.
Umeona hiyo ni composure ya kutosha kwa Faisal na anazidi kuimprove kila siku. Kwa hiyo ni moja ya hazina ya Tanzania. Lakini pia Msuva akafanya vizuri, kasababisha penalty. Pia amesaidia timu yetu kwa
Msuva kuna vitu vingi sana, ukienda deep kuangalia Msuva, utajua kwamba ni kwa nini anacheza soka la kulipwa katika klabu kubwa miongoni mwa vilabu vikubwa barani Afrika.
kabisa. Na Msuva anavyocheza mpira utafikiri hakuna kesho. Yaani kila kitu anakiweka leo na anatoa 100% alionayo.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kwa leo takwimu ni hizi. Hongera sana Tanzania.
Sawa. Hongera sana Tanzania.
Asiondoke hivi mtoto takwimu, asiondoke hivi hivi.
Mimi mbona sijaongea?
Utaongea.
Samatta en percussion, Samatta en retrait.
Ilikuwa 2-2.
Katika vyumba vya kubadilishia nguo. Je, nini aliwaeleza vijana wake? Kim anafunguka.
2-2 at halftime. So this was what I have to address at the halftime. Please, in football, you have to go forward. You have to go forward. Now you have to go in and take the initiative again and fight back. And I think the players, they responded very well. After 7 minutes, we got on 3-2. And then I think we have several quite big chances in the second half to even make the win bigger. But end of the day, we managed to make a win, score 3 goals at home. And I want this national stadium at our home in Tanzania to be untouchable. This should be the Taifa Stars really strong home ground, and it started today. But at the same time, after a draw away and a win at home, the confidence in our players are growing. So they're all looking forward to come back and continue to grow, to be better and better. And I really hope that when we have to play in October, like 1 month from today, I really hope that we are allowed to have the fans on the stadium.
Kim ana matumaini makubwa sana na anachokitengeneza ndani ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Na nimefurahishwa na neno moja. Amezungumza mengi ya msingi sana.
Ndio.
Neno gani lilokufurahisha?
Anapenda kuifanya timu yetu ya taifa ya Tanzania, sawa, iwe untouchable.
Lakini kingine ambacho
Ukisema untouchable, yani iwe ni untouchable wakicheza katika na si katika, wakicheza kwenye uwanja huu hapa, ameanzia kwenye uwanja wa taifa, wawe untouchable. Na kwa hakika ni untouchable kwa sababu salamu zilianzia kwa Wakongomani na jana wa Madagascar wakauona moto.
Na unaamini kweli walikuwa untouchable? Tuanze na legendary hapo.
Hapana. Hapana, kwa sababu
Lakini ngoja. Kim ngoja sikiliza.
Subiri.
Kim hajasema kwamba jana walikuwa untouchable. Anataka wawe untouchable.
anataka iwe hivyo.
na pia na ngoja
Sasa si tunaanzia kwenye mechi ya jana.
Kwenye
kwanza, na pia ukisikiliza kauli yake ya pili, yani anataka uwanja wa taifa uwe kama ni machinjio ya timu ya taifa. Yani mtu akija hapa anakufa.
lakini
Na jana tumefanikiwa, mtu sikapigwa tatu.
Iwe hivyo, ukienda Malawi wana machinjio yao iko kule Blantyre.
yani
Lile dimba la Kamuzu Banda watakuchinja wakuachi.
Jana nini legendary?
jana tumefanikiwa, lakini kulikuwa kuna ujinga mwingi sana. Wachezaji wetu they are not professionals by attitude. Na kwa sababu mashabiki hawakuwepo, wachezaji wa Kitanzania na wafahamu. Baada unajua kuna wakati Yanga waliongoza mabao matatu dhidi ya Simba hadi half time, wakina Ngasa wakaanza kukalia mpira.
Yeah,
Second half Simba wakachomoa zote.
Wakachomoa zote.
Wachezaji wa Tanzania wakiongoza bao moja wana relax. La pili kama jana ndio kabisa. Ile ni moment ambayo wakati mnawapongeza wachezaji wetu au tunawapongeza na wasikilizaji nadhani wanatusikiliza zaidi kwa sasa, nadhani ni moment ambayo hawezi kuisahau, jinsi ambavyo Madagascar anachomoaje bao mbili zile kizembezembe.
Mistake za hapa na pale.
Kwanza kwa sababu hatukukaza nati kwenye defense, lakini pili hatukuwa na determination kubwa ya kwenda kusaka bao la tatu. Move ya kwanza ya maana alofanya Samatta second half ndio ikaenda kuwa bao la nani. Ulimuona Samatta alivyoingia second half kabisa kuna kitu, lakini hakukuwa na muendelezo wa ile determination baada ya bao la pili. Baada ya bao la pili tu ile nani yao ikashuka. You cannot allow that.
Ikashuka.
Wale watu sawa sio wakina Drogba lakini wanacheza Ufaransa. Wanajua mpira, walikuwepo kwenye AFCON. Huwezi ukadrop la level ya performance vile ghafla tu vup, na ndio yale mabao yote mawili yakarudi. Kabla hujajadili lolote, sijui aishi kafanya nini, sijui nini. Lakini ukweli ni kwamba ukishashusha tu ile mood ya mchezo pap, ndio wale jamaa wakasawazisha bao mbili kukufundisha. Lakini na sisi tulivyopandisha tu katika dakika 15 za kipindi cha pili, Fei akafunga na Fei akakosa bao la wazi. Tena bao alokosa Fei ni rahisi kuliko alofunga. Maana ule mpira ulivyokatiza alibaki yeye na nyavu. Mpira ukawa na kasi.
Ndio.
Yeah.
Kuna speed ilikuwa kubwa.
Lakini ile ni attitude walioichukua kwenye dakika 15 za second half ambayo walipaswa kuendelea baada ya kufunga bao la pili. Siku nyingine unaweza usipate vile tena ukafungwa bao la tatu. Jana sisi hatukuwa watu wa kama tungekaza na mashabiki wangekuwepo,
Nakuelewa. Nakuelewa.
Wakatili.
sidhani kama Stars wangeshusha ile mudi baada ya kuongoza mabao mawili.
Hapa nikukumbushe kitu Brother Edo. Wale Madagascar walipata shuti la kwanza off target dakika ya 28. Na baada ya pale ndo baada ya shuti la kwanza ndo kaanza wakapush timu kuja juu na wakaja kusawazisha.
Na ukumbuke
Na sisi tukaanza kukubali kwa sababu tunaongoza.
na mwalimu ni kama alitusoma na aligundua madhaifu makubwa ya timu yake yalikuwa wapi. Nakumbuka baada ya kufanya sabu yule aliyoingia, sawa, Madagascar waliimarika sana, kulikuwa na ahueni kubwa, na ukiangalia hata ratio ya dakika ambazo walifunga magoli ni chache, zilifuatana hivi, sio nyingi. Sio nyingi, kwa sababu mimi nimeona Stars walianza kupoteana kuanzia dakika ya 40.
Na pia Mkule, nidhamu ya ukabaji ilikuwa ipo chini sana, kwa sababu ukiangalia upande wa kushoto ambapo anacheza Mohamed Hussein Tshabalala, kulikuwa hakuna mawasiliano mazuri baina yake na mwenzake Mbwana Ali Samatta.
Mbwana, yani unachosema Mwakisu, nilikuwa nawaambia watu jana, Mbwana anamwangusha Shabalala kwenye marking. Lile bao ambalo limefungwa lilikuwa ni bao la ngapi? La kwanza la Madagascar.
La kwanza lile la
Pale alipaswa kuwepo Mbwana. Unaweza ukamlaumu Shabalala. Shabalala mpira ukitokea kwa Kapombe, Shabalala anakuwa anaangalia kule. Yeye amuoni mtu wa nyuma. Mtu wa nyuma, mtu ambaye inabidi ufanye covering ni winga wako mara nyingi. Na kama ni kule kwa Kapombe, mpira umepigwa kule, anaangalia upande wa Shabalala, winga wake wa kulia inabidi afanye marking pale. Mara nyingi yeye anakuwa anauona uwanja vizuri, lakini mara nyingi sana covering ya Samatta kwa Shabalala ilikuwa inakuwa, sababu Samatta alikuwa anacheza wide kushoto ujue.
alikuwa mzuri jana. Yeah.
Sawa, Jojobu, tunakuja kwako. Nini ambacho umekiona katika mchezo wa jana, kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, lakini pia tuyatazame na matukio ambayo yamechukua nafasi katika mechi Ya jana. Tutazame pia faulu ile pale, goli la Manula, pengine wadau wengi wanazungumza goli ambalo la Madagascar ambalo
Goli la Madagascar ambayo lilikuwa ni la